Siku chache nyuma niliweka video kumwelezea Mungu, na kwa nafasi ambayo Mungu alitujalia nilieleza baadhi ya mambo ambayo yalipokelewa kwa namna tofauti tofauti miongoni mwa watu. Kama ilivyo kawaida, kulikuwa na maswali kadhaa na baadhi ya mambo ambayo ilitulazimu kumwomba Mungu atusaidie kuelezea zaidi ili tuzidi kuelewana. Hivyo katika video ya leo nitajibu baadhi ya mambo ambayo yaliulizwa na watazamaji katika sehemu ya comment ya video iliyopita. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Swali la kwanza, mtu alisema, mkuu, kama Mungu hakuumbwa wala kuzaliwa, mwanzo wake ulikuwa nini? Kwamba alijikuta tu yeye ni Mungu mwenye uwezo huo mkubwa? Naomba ni kujibu swali hili kwa kuanza kusema kwamba ikiwa unamaanisha kuzaliwa kama mwanadamu, inatakiwa uelewe kuwa binadamu alianza kuzaana kwa amri yake Mungu. Baba yetu Adamu aliumbwa na Mungu wala hakuzaliwa, na mama yetu Hawa akatokana na Adamu. Hivyo Mungu hawezi kuzaliwa kwa kuwa ndiye aliyetoa amri ya binadamu kuanza kuzaana. Unapojadili mwanzo wa Mungu, maana yake unafikiri ana mwisho, kwa kuwa hakuna kitu kilicho na mwanzo bila kuwa na mwisho. Hivyo unapomwaza Mungu, mawazo yako hayatakiwi kabisa kuwaza mwanzo wake. Ni kosa, kwani kwa kufanya hivyo maana yake unawaza pia ana mwisho. Chochote kilicho na mwanzo na mwisho kina umri na majira. Sasa wacha nikueleze kuhusu muda ili ujue ni kwa nini Mungu hatakiwi kuhusishwa na vitu kama hivyo. Muda ni kipimo cha majira ambayo jambo, mchakato au hali fulani ilitokea. Maana yake giza linapoingia, unatambua kuwa huu ni muda wa usiku, na jua linapochomoza, unatambua kuwa hii ni asubuhi. Lakini je, tunapataje mabadiliko haya ya majira? Binadamu tunategemea kuzunguka kwa hili tufe ambalo tunaita sayari dunia, na linazunguka katika mchakato unaoitwa rotation, ambapo kuna presha husababisha tufe hili kuzunguka katika mstari wa kufikirika, na mzunguko huo hukamilika kwa masaa 24, na hapo ndipo sisi tunapata masaa 12 ya usiku na masaa 12 ya mchana. Lakini pia wakati linazunguka kwenye axis, tufe hili pia linatembea katika njia fulani kulizunguka jua, na mchakato huu kitaalam huitwa revolution na hutumia siku 365 kukamilika. Na hapo ndipo tunapata majira mbalimbali ambayo tunaita mwaka. Kwa maana hiyo, ili tupate muda na majira, tunategemea sana tufe la dunia na jua. Lakini pia lazima ufahamu kuwa majira haya sasa ni tofauti na miaka ya nyuma, kwani wataalamu wanathibitisha kuwa tufe la dunia linazunguka haraka zaidi sasa kuliko ilivyokuwa zamani. Hivyo kama hiyo saa unayoitumia hivi sasa ungerudi nayo nyuma miaka 20 iliyopita, pengine isingeweza kufanya kazi au kuendana na muda ulivyokuwa unakwenda katika miaka hiyo. Sasa unapoongelea jua na dunia vinavyotupa muda na majira, Mungu ndiye aliyeviumba, ndiyo maana vina mwanzo na mwisho. Je, inawezekana vipi Mungu akahusika ndani yake? Mungu hana mwanzo wala mwisho, ila uumbaji wake ndio una mwanzo na mwisho. Swali la pili, mtazamaji anasema, umekosa makala hadi unaanza kukufuru kuwa tunafanana kiuwezo na Mungu. Kwa kuwa swali hili linaendana na swali lingine lililofuata, naomba niyasome kwa pamoja. Mtazamaji mwingine alisema, Mungu hawezi kufanana uwezo au hata kipunje ya uwezo na kiumbe alichokiumba au kiumbe chochote kile. Yeye ni muumba wa kila kitu na ni mmoja pekee, hafanani na yoyote wala chochote. Ukitaka kuamini hilo, hebu atokee binadamu aumbe walau nzi au mende, achana na mbingu, ardhi au kifo na mengine makubwa. Ni matusi mazito na kukosa adabu kusema Mungu anafanana uwezo na binadamu. Yaani yeye amuumbe binadamu alafu afanane naye, hivi inaingia akilini kweli? Mwisho wa swali. Kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi kwa kauli hiyo ambayo imetafsiriwa vibaya, na hii ni kwa sababu hakuna maneno halisi ya kumwelezea Mungu. Mungu ni mamlaka iliyo juu ya kila kitu, unachokijua na usichokijua. Katuleta ulimwenguni sisi wote, kuanzia bakteria wadogo wasioonekana kwa macho, wadudu mpaka wanyama wakubwa. Ndiyo maana tumeletwa ulimwenguni bila kutaka na tutaondoka bila kutaka. Tunayoambiwa kuhusu Mungu, tukiyafanya tunapata faida na tusipoyafanya tunapata hasara, kwa sababu Mungu ni mamlaka. Je, niliposema tunafanana na Mungu nilimaanisha nini hasa? Ni yale mamlaka aliyotupa, mamlaka ya kuamua ni nini cha kufanya na mwisho wetu uweje.
Tuna mamlaka ya kutenda yale tuliyoambiwa kuhusu Mungu au tusitende. Mambo haya huamua mwisho wetu. Ni sawa na serikali za ulimwenguni zilivyo na mamlaka na zimeweka sheria, lakini pia wananchi wana mamlaka ya kuamua wafuate hizo sheria ili waishi vizuri au wasifuate washtakiwe na mamlaka hizo. Swali la nne linatoka kwa mtu aliyesema, asante sana kaka kwa kutujuza, lakini huwaga najiuliza sipati majibu. Hivi watu ambao wanasemaga wakiwa wanaomba au wanasali, unakuta wanakuambia Mungu ananiambia nikuambie hivi, maisha yako yako hivi na hivi. Jamani, hivi ni kweli au? Please, naomba kujua zaidi, maana mimi imani yangu huwa inasema Mungu anazungumza na mtu kwenye ndoto au pale anapoona mambo tofauti tu, ila yale ya kuambiwa Mungu anasema hivi huwa sikubali. Naombeni kujua ukweli. Naomba kujibu kwa kusema kuwa Mungu hana mipaka. Kwa Mungu hakuna zuri wala baya. Kwake kila kitu ni sahihi. Ukiambiwa jambo ni la Mungu, ukaamini, linatimia kutokana na ile imani yako. Jambo kama ni zuri au baya na Mungu ameridhia, wajibu wako ni kushukuru tu. Yeye ndiye anapanga kuneemeshe vipi. Mtaji wako wewe ni kuamini kuwa Mungu anafanya. Kuhusu watu kusema Mungu anasema hivi au hivi, naomba ujue kuwa uongo ni kivuli cha ukweli. Mtu anayedanganya anajua kuwa anakudanganya, na mara nyingi anaweza kuwa anaujua ukweli. Ndiyo maana hata shetani anadanganya watu kwa kuwa anaujua ukweli ulivyo. Kwa Mungu hakuna kizuri au kibaya, na unachokiona kwako kibaya, kwa Mungu kinaweza kuwa kizuri. Mfano ni hadithi ya Ayubu. Alipokuwa na baraka na mali nyingi, kwa Mungu ilikuwa ni vizuri tu, na hata alipoumwa, kwa Mungu ilikuwa ni vizuri, japo kwa wengine ilionekana ni vibaya. Mabaya yote yanatoka kwa wanadamu, kwa Mungu vinatoka vizuri tu, hata kama kwako litakuja kwa sura ya ubaya. Hivyo iwe ukweli au uongo, hicho kinachosemwa Mungu anaweza kufanya na hana mipaka. Swali la tano, mtazamaji anasema, hakuna anayejua siri kuhusu Mungu, uumbaji na kadhalika. Tumejikuta duniani hatuna tujualo, tutakufa bila kujua lolote. Tuishi kwa kupendana tu, hakuna tujualo. Naomba nianze kwa kujibu kwa kusema Mungu sio siri. Ndiyo maana ametuma mitume wake kutueleza kuwa yupo na kutueleza habari zake. Ukiona jambo ni siri, fahamu ni uwezo wako wa kufahamu haujafika sehemu ya kuijua hiyo siri, kwani siri maana yake ni kitu kipo ila bado hujakijua. Lakini maisha yote ya binadamu tangu kuumbwa kwake mpaka kufa na hata maisha baada ya kifo yanaelezwa wazi kwenye maandiko, hivyo hakuna siri. Swali namba 6, ilikuwaje yeye akawa supernatural power? Yaani mwanzo wa yeye ulikuwa nini kama hakuzaa wala kuzaliwa wala kuumbwa? Naomba nijibu kwa kusema swali hili linatakiwa kuulizwa Mungu mwenyewe, kwa kuwa yote tunayoyajua na yote tunayoyajadili yametokana na yeye kutuambia. Ni jambo baya sana kusema Mungu alizaliwa. Tunatakiwa kumtafakari Mungu na kumshukuru kwa mamlaka yake, sio kwa muonekano wake au kujiuliza anafananaje. Swali namba 7, mtazamaji anasema, according to me, God doesn't really exist. The world came into existence through Big Bang and evolution through natural selection. If the creator created the world, then who created God? Religion is myth. It explains nothing. Kwa wasioelewa Kiingereza, mtazamaji huyu anasema kwa mujibu wake hakuna Mungu. Ulimwengu uliumbwa kwa mchakato wa Big Bang na mabadiliko ya kiasilia. Kama muumbaji aliumba dunia, nani alimuumba? Dini ni jambo la kufikirika, halielezei kitu. Naomba nijibu kwa kueleza kuwa kuwaza kuwa hakuna Mungu ni kiburi, lakini pia ni ujinga wa kutokujijua wewe ni nani na uwezo ulionao. Binadamu ana mapungufu mengi sana ambayo humzuia kufanya judgment, hasa kwenye mambo yanayomhusu Mungu. Na kwa kuwa mtazamaji huyu ameonyesha kuamini katika Big Bang Theory, wacha tuijue ni nini hii. Hii ni nadharia ya kutokea kwa ulimwengu. Wanasayansi wanadai kwamba miaka bilioni 13.7 iliyopita ulimwengu ulikuwa kama kitu kidogo sana, lakini kwa spidi kali zaidi ya spidi ya mwanga ilianza kutanuka na kukua, na kukatokea kitu kama mlipuko ambao ndio Big Bang, na hapo tayari ulimwengu ukawa umezaliwa. Swali ni je, sehemu ndogo iliyoanza kutanuka ilitoka wapi? Lazima kuwe na sababu, na kama sababu ni joto, hilo joto lilitoka wapi? Unapoongelea Big Bang ni moto na maji, maana hakuna mlipuko wowote kama hakuna moto au maji. Na tunaposema maji tunaongelea oxygen.
Na je, hicho kilicholipuka kilitoka wapi? Jibu ni Mungu. Maelezo yote haya yanarudi kwenye kumwelezea Mungu. Unaweza kujiuliza, kama mlipuko kweli ulitokea, vipande vingine viko wapi? Na vipi kuhusu sayari nyingine? Maana tunapomwongelea Mungu, hatuongelei sayari ya dunia tu. Tunamwongelea muumbaji wa kila kitu mpaka nje ya jua. Huo ndio ukubwa wa Mungu. Baada ya kujibu maswali haya, nakaribisha maswali mengine kwa ajili ya kuelewa zaidi kuhusu Mungu. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.